Ya man aqal.
الله يا قدوس يا برهان، يا خلاق يا مريب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا ملك يا رقيب.
Allahu Allah Allahu.
وبعد الممات، يا ولي الحسنات ويا رافع الدرجات، بحق سيدنا محمد أفضل البريات. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وعليك الكل الكل، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي.
Na mimi nikunasihieni ndugu zangu kwamba hilo jambo tulikamate, kwa sababu hilo jambo litatufanya tufanikiwe hapa duniani na kesho akhera. Lakini katika hizo dua, kwa sababu hii leo hapa tumefanya pamoja, lakini haimaanishi kwamba huko tunapokwenda tusiendelee na hizo dua hizo za mmoja moja, tukiwa huko kwenye tarawehe, tukiwa kwenye tahajjud, au mtu ana wasaa wake mwenyewe anafanya tadabbur. Tuwakumbuke viongozi wetu, viongozi wetu wakuu wa nchi ambao naona hapa picha wapo hawa viongozi wetu hapa, wanafanya kazi nzuri sana, inaonekana inaacha alama. Lakini pia tuikumbuke nchi yetu kwa kuzingatia kwamba amani ndio msingi wa maendeleo. Amani ndio inaleta utulivu katika jamii na katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tuombee amani. Wenzetu kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mufti wa jimbo la Kivu ametangaza kuambia Waislamu wasali sala za tarawih majumbani mwao, kwa sababu amani imetoweka. Na amani ikitoweka, watu hata ibada wanashindwa kufanya, huduma za msingi za kijamii, afya zinashindwa kupatikana kwa uzuri na wasaa. Kwa hiyo muhimu sana tuombeane amani na tusisitize amani hata katika majadiliano. Yakija majadiliano, kwa sababu wakati wa siasa huu watu wanaweza kataa kutoa hoja za ushindani. Ushindani ni jambo ambalo linatakiwa, ndio tuko katika ndani ya chama chetu kuna ushindani, na huko tukishakumaliza nje ya chama huko tukienda mtaani pia kuna ushindani. Lakini tutumie lugha ambazo ni za kistaarabu, zisizokirihisha, na wale ambao wanataka kuwakera, kutukera, basi tusikubali kukereka, na tuwanasihi kwa maneno mazuri na hikma kwamba wao wanatakiwa wafuate mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wastaarabu katika kujenga hoja.
Maskani kubwa, maskani ambayo ina jina la mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu atujalie rais wetu na Dr. Hussein Ali Mwinyi, awajalie neema, awajalie upendo, awajalie hekima na busara, awajalie watuongoze katika misingi mizuri, awajalie yale yaliyomo katika vinywa vyao vizidi kuleta maana. Atujalie Mwenyezi Mungu yale walioyafanya makubwa yalindwe na tuyalinde. Sisi ndio tuliofanyiwa, hakuna mwingine aliofanyiwa. Wamefanyiwa Watanzania na Wazanzibari, ndio sisi.
Kwa majina naitwa Asia Alhamis, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia kundi la wanawake Tanzania. Iftari kama hizi mara nyingi zinaleta upendo, zinaleta umoja na ukaribu. Iftari hii imefanywa na maskani ya Dr. Samia Suluhu Hassan Maskan kwa ajili ya kuwarahamu wazee ambao wametangulia mbele ya haki, lakini pia kuwaombea dua viongozi wetu wa nchi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Lakini vile vile pia tumejumuisha na watoto mayatima. Unajua siku ya Ramadhani kufutarisha ni jambo zuri na jambo la kheri. Kwa hiyo tumeona ni jambo la kheri pia kuwaongeza na watoto mayatima, lakini tumekusanyika na makundi tofauti tofauti, wanawake, wanaume, hii yote kuleta upendo, umoja na mshikamano. Kawaida viongozi wetu kila siku wanatuhimiza kwamba tudumishe amani, na tunazungumza kwenye vikao, lakini wanazungumza kwenye mikutano yao, wanahamasisha kwenye makundi tofauti tofauti. Sisi kama viongozi tunafata sera za viongozi wetu wakuu ambao Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi. Wao ni waumini wakuu wa amani katika nchi yetu, na kila siku wanazungumza na wanatuhimiza tudumishe amani, hususan katika kipindi hichi ambacho tunakwenda kwenye uchaguzi, na hususan kwa upande wetu wa Zanzibar. Maanake ikifika kipindi cha uchaguzi kunaleta taswira kwamba kutakuwa kuna mabalaa ama mabaya, lakini tunajitahidi sisi kama Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wetu wakuu kuhamasisha amani, upendo na utulivu, kwa sababu bila amani nchi yetu haitakuwa na maendeleo. Bila amani wazee wetu, watoto wetu, wanawake hawatakuwa na utulivu, kwa sababu amani ndio ambayo inaleta maendeleo kwenye nchi, inaleta utulivu, inaleta upendo na inaleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Naitwa ndugu Kasim Saidi Mohamed, ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Mjini kutoka jimbo la Kikwajuni, lakini pia ni katibu wa Mama Samia Maskan hapa jimbo la Kikwajuni. Leo hii tumekutanika hapa ikiwa ni mwendelezo wetu wa kila mwaka. Sisi kama Mama Samia Maskan, kila mwaka unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunakuwa tunajumuika pamoja wanachama, wananchi wa jimbo la Kikwajuni, majirani pamoja na watoto yatima kwa lengo kubwa la kuweza kufanya dua ya kuombea viongozi wa nchi na wazee wetu wa mtaani waliotangulia mbele za haki, lakini pia kujumuika watoto yatima kufanya iftari hii kwa pamoja. Lengo kubwa la kufanya shughuli hii ni kuunga mkono maelekezo na ushauri wa viongozi wetu wakuu Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kuwanasihi wanachama cha Mapinduzi na Tanzania kwa ujumla kuweza kushikamana, kupendana na kuishi kwa upendo wa hali ya juu katika kujaliana kwa hali na mali. Kama tunavyofahamu kwamba tayari hali zetu za kiuchumi haziko sawa. Kuna kupata, kuna kukosa, kuna maskini, kuna matajiri. Kwa hiyo sisi kama Samia Maskan tumetambua hayo, kwa tukaona iko haja kuweza kuwafutarisha watoto yatima na wazazi wasiojiweza kwa lengo la kuweza kuwafariji katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi kama Mama Samia Maskan, kwa kupitia wanachama wetu wote na kwa niaba ya kamati ya uongozi, jambo hili la amani tumekuwa tukilipigania kila siku, kuweza kulinasihi, kuweza kuwaambia wananchi wetu kuweza kuhakikisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Zanzibar kwa ujumla vinaendelezwa kudumishwa kila siku. Na katika hayo tumeweza kuwapa mafunzo maalum wanachama wetu hapa wa Mama Samia Maskan kuhakikisha wanaishi kwa upendo na kuhakikisha kwamba kila mmoja anampenda mwenzake na kuweza kuhubiri amani kila anapata nafasi.